Ya pasta na kunywa damu ya pasta, na wale wote ambao wanataka kujifanya wao wanapingana na himaya hii, himaya ya mfalme katili, cha moto watakiona. Nitahakikisha nafsi zao zote zinaingia kwenye shimo la mauti, shimo la mauti, shimo la mauti. Hebu sherekeeni watumishi wa Malkia, sherekeeni.
Maisha.
Na ndo hii damu yake tumeleta, na pia hata kuna mapasta wengine zaidi ya 100,000 wako hapa ndani.
Amejifanya naungana na sisi, kumbe ni msaliti. Na sisi tumemwadhibu, ndio maana zawadi tumekuletea ndio hii, na si yeye peke yake,
Kuna zaidi ya wenzake wako ndani.
zaidi ya Wako ndani hapa.
Wadogo sana, ni watoto wadogo sana. Vichwa vyao, damu zao, nyama zao nitakula, nitakunywa, nitaweka vichwa vyao kama mapambo ya msitu huu. Hebu angalia kameraman, waonyeshe huu msitu. Vichwa vyao vitakuwa na vitaendelea kuwa mapambo ya msitu huu. Watumishi wa Malkia, sherekeeni watumishi wa Malkia, kwani ni wengi ambao tutakula vichwa vyao, tutakula nyama zao, tutakunywa damu zao, mfano wa huu tunaowaonyesha hapa. Ujumbe mchache sana nimetumana kwa Brethren. Nadhani mpaka sasa ujumbe mumeupata, ujumbe mumeupata, ujumbe mzito, na msipokuwa makini, enyi nyote mapasta feki kina Waramba, sitaki kusema orodha, kwani nawahitaji mapasta feki wengi sana, ambao wale wote wanajaribu kupingana na mimi, ambao wale wote ambao wanajaribu kunisema vibaya na kuniongelea kwa mabaya, kwani wao si lolote si chochote. Mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza nipinga mimi, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanya mambo yangu yawe magumu, kwani walijaribu mpaka kujaribu mpaka kujaribu mpaka kutaka kuniteka, ilishindikana, kwani wakubwa wangu wana nguvu nyingi sana. Walijaribu mpaka kuniua ikashindikana. Sisi huwa hatufi,
Hawakuwezi mkuu.
Sisi tunaishi maisha, tunaishi maisha maelfu kwa maelfu ya maisha. Na shangaa nyinyi mapasta ambao muda wowote mkipumua mkichemua mnakufa. Na kwa nini msije kuja kuchukua nguvu za kuwasababisha nyinyi muishi maisha marefu? Kwani uwezo wenu mnaweza tangaza dini vizuri sana, dini ya kishetani, hiyo dini ambayo mnaiangalia nyinyi. Kujeni kwenye dini hii, kujeni mapasta tukunywe damu, kujeni mapasta muone mwangaza wa maisha, kujeni muone faida ya mali na maisha, kuliko kusubiria fungu la kumi. Fungu la kumi litawachelewesha. Fungu la kumi litawachelewesha. Kujeni kwenye himaya hii. Mara moja unauliza, mara moja unapata, mara moja unaweza. Watumishi wa Malkia,
Ndiyo mkuu.
Muna mangapi ya kuwaambia hawa ambao wanajifanya wanataka kuharibu mipango ya Mungu, wanataka kuharibu mipango yetu, kutushinikiza sisi na Mungu?
Hao mkuu, tutawatoa damu na kuziweka katika shimo hilo, na tukuletee damu uweze kunywa ili uongeze.
Wamenifuatilizia sana, akitaka niwe kama mke wake, lakini nilivyogundua kumbe ni mnafiki, na wakati mimi nina nguvu za giza, nikaona mkuu, heri mimi nimtoe kafara, nichukue damu kuletee kama zawadi.
Nimefurahishwa sana kwa ujio wenu watumishi wa Malkia, kwani mumeniletea mpaka Chichambe. Ni kijana shupavu, kijana mwenye nguvu nyingi sana, kijana mwenye kujua kuteka wale mapasta feki wote. Kijana Chichambe, umekuja na ujumbe gani wa leo kutoka huko kwenye ufalme wa kuzimu?
Tutaweka wote ndani, wote hapa kwa isimo letu. Wewe ndio mfalme, una nguvu zetu. Wale wachawi wote, wale mapasta waongo tutaweka hapa, na tuko na miili na miili na miili na malaki na malaki ya mapasta hapa. Wewe ndio mkuu, wewe ndio mkuu mfalme. Wewe unajua kini mfalme, wewe ndio kila kitu mfalme. Wote wa mapasta wanafiki, wote waongo wako hapa ndani, na mpaka tumekuletea kila kitu mfalme.
Nimefurahishwa sana na kijana wangu, nimefurahi sana kijana wangu, nimefurahi sana kijana wangu. Hebu kwanza kunywa hii damu ya pasta, alafu nikwambie machache yanayoendelea.
Nitakunywa na uchungu mfalme.
Kunywa kabisa na uchungu, kwani wao wanataka kufelisha mipango yetu, mipango yenye nguvu nyingi.
Na nimekunywa mfalme.
Mumeona kijana wangu alikuwa na roso ya damu.
Nimekunywa mfalme.
Kwani unataka kusema himaya ya kuzimu damu zimepungua kiasi gani? Mbona umekunywa sana damu?
Niko na kiu mfalme.
Hiyo ni ishara tutawapata wengi zaidi na zaidi.
Sasa Nimesikitika sana kumuona kijana wangu ana kiu ya damu. Nitahakikisha mumenambia kuna mapasta 100,000 yako hapa ndani.
Wako ndani.
Kwanza kuna mapasta 20 ambao leo kijana wangu nataka nikuzawadie damu ya watu 15 ambao wote nafsi zao ziko hapa ndani. Na nitahakikisha umekunywa damu ya kutosha ukashiba, kijana wangu, kwani nataka nikupe jukumu zito sana. Kuna wale wanaojifanya mitume watu, mbali na Mtume Rashidi ambaye nimeshakata kichwa chake. Wapo waliosalia, wapo waliobakia. Kuna kama huyu anajiita Kolo, kuna kama huyu anajiita DCI Freddy, kuna kama huyu anaenda kwa jina la Senior Dev, na kuna mwingine anasimama kama Raf. Nitahakikisha Raf nitawarafua damu zao, vichwa vyao, nyama zao tumezikula. Sherekeni!
Ndiyo mkuu.
Safari yetu ni ndefu sana, kwani safari hii si rahisi na si ngumu, kwa sababu wanajifanya wako na imani chache sana, na imani yao chache si kama nguvu zetu, kwani imani zetu na nguvu zetu, umoja wetu na nguvu zetu ni jukumu letu ambalo kuwaweka wale wote ambao wanataka mali za haraka, wanataka pesa za haraka, wanataka faida kwenye mabiashara yao, lakini wasisahau kwamba masharti yetu na vita vyetu vikuu ni kwa wale wanaotaka kupingana na sisi. Vita vyetu ni wale ambao wanapingana na sisi. Safari ya leo nitasafiri kutoka hapa kwenda mbingu ya saba ya bahari, kwenda kuonana na Malkia, kwani Malkia anahitaji tukae chini tuongeze nguvu ya ziada, kwani kuna mapasta wengine waliobaki hao kidogo wana mushkeli ya kututatatisha sisi. Hata kama kumshika Rashid haikuwa kazi rahisi pia, kwani yeye pia ako na imani yake ambayo ya Mungu wake, ambayo imani hiyo na kile kitabu chao cha Biblia ndicho kinachotuangamiza, na kitabu hicho inatakiwa tukipiganie sana, tukiweke kwenye himaya yetu, tukigeuze.
Ndiyo mkuu.
Isiyo.
Biblia iwe ni Biblia.
Ndiyo mkuu.
Tuwafanye wao waingie kwenye himaya yetu, waje kwenye himaya yenye nguvu, himaya yenye pesa, himaya yenye utajiri. Angalia mazingira yalivyo. Enyi watumishi wa Malkia, nina zawadi yenu chache sana. Ningependa mumfikishie Malkia, mumwambie mfalme katili, minamo majira ya saa 6 mwezi unapoangaza, nina ujumbe wake na nina zawadi yake. Lakini kabla ya yote, ningependa muliimbie nyimbo Shimo la Kuzimu, mimi nikienda kuandaa zawadi ya Malkia, kwamba nyinyi mkitaka kwenda mutangulie na hizo zawadi za Malkia, alafu mumwambie kwamba Malkia, mimi saa 6 mwezi unapoandama nitakuja ufalme wa mbingu ya saba ya bahari. Imbieni Shimo la Kuzimu na kwenda kuchukua.